Jina naitwa Benito Mwapinga, ni katibu wa BAVICHA Baraza la Vijana wilaya ya Temeke. Nimewaiteni hapa ndugu waandishi wa habari, tukitaka kuzungumza machache juu ya yale ambayo yaliweza kuzungumzwa juzi katika hitimisho la kampeni za CCM pale Pugu, yakitolewa na aliyekuwa mwenyekiti wetu wa wilaya ya Temeke ndugu Bernard Mwakyembe, ambaye alikuwa ni diwani vile vile wa kata ya Mtoni, siku alipojivua nyadhifa zake zote za chama na kuelekea kwenye Chama cha Mapinduzi kwa sababu ya kuunga jitihada za Rais Magufuli. Tumewaita hapa ndugu waandishi wa habari kutokana na zile hoja ambazo aliweza kuzitoa Bwana Mwakyembe za kwa nini ametoka ndani ya Chadema. Tunapenda kuambia ndugu zetu wananchi na wakazi wa Mtoni, wakazi wa Temeke, wanachadema wote wapenda mabadiliko, kwamba sababu alizozitoa ndugu Mwakyembe katika kuuacha uwenyekiti wake wa wilaya pamoja na udiwani hazikuwa na msingi wowote, ila tunataka kuambia kwamba wananchi wetu kwamba ni tamaa ambazo yeye zilimpelekea kufikia maamuzi hayo, tamaa za kipesa, tamaa za kuwa na mali, tamaa za kuwa na vyeo ndani ya serikali ya ndugu Magufuli. Hayo ndio Bwana Mwakyembe aliyoyakimbilia huko katika Chama cha Mapinduzi. Naomba kujibu katika hoja tatu ambazo alizitoa ndugu Mwakyembe pale siku ile akiwa akiacha nyadhifa zake. Hoja ya kwanza alisema kwamba yeye alikuwa ni afisa katika makao makuu ya Chadema katika ofisi ya mwenyekiti wa chama taifa. Hoja hiyo ni ya uongo na ni ya uzushi mkubwa. Ndugu Mwakyembe hajawahi kuwa ni afisa katika makao makuu ya Chadema na hajawahi kuwa ni kiongozi katika makao makuu ya Chadema akiwa katika ofisi ya mwenyekiti wa chama taifa, kwa sababu hakuna orodha ya watumishi wa makao makuu ya chama ambapo utaliona jina la Bernard Mwakyembe akiwa kama ni afisa wa makao makuu. Ndugu waandishi wa habari, ninaomba kwa hili mtakwenda nyinyi wenyewe kumuuliza, hata katibu mkuu wa chama ataweza kuambia hili. Mwakyembe hajawahi kuwa msaidizi wa mwenyekiti taifa, ila alikuwa ni mwanachama na kiongozi tu ambaye kiongozi yeyote wa kitaifa anaweza kufatana naye katika shughuli za kichama. Kwa hiyo kwa hoja hiyo tunaomba tuwaambie Watanzania na wale waliompokea huko ni kwamba aliwalaghai na aliwadanganya, kwa sababu ndio hulka ya Mwakyembe kulaghai watu na kudanganya vyeo ili aweze kupata thamani kubwa katika kule anakokwenda. Na hoja ya pili ni hii aliyosema kuhusu kutokuwa mgombea wa jimbo la Temeke mwaka 2015. Tunakumbuka ndugu zangu wa Tanzania na wananchi wote kwa ujumla, wakati tunakwenda uchaguzi mkuu wa 2015 tulikuwa katika muunganiko wa vyama vinne Ukawa, ambapo tulikuwa tuna chama cha Chadema, tulikuwa na cha CUF, tulikuwa na NLD na NCCR Mageuzi. Katika muungano huu kulikuwa na makubaliano makubwa kabisa na mazuri ambayo yalikuwa yakifanyika katika vikao vya kitaifa. Makubaliano yalikwenda vizuri na watu waligawiana majimbo kwa mujibu wa kanuni ambayo waliwekeana katika makubaliano hayo. Na jimbo la Temeke moja kwa moja liliqualify kwenda kwa CUF, na hivyo ilibidi ndugu yetu Bernard Mwakyembe, Msaliti Mwakyembe, apishe jimbo hili ili mgombea wa CUF aweze kuwa mgombea katika jimbo hili. Kumbe tunagundua kwamba mwenzetu alikuwa na malengo marefu zaidi ya kuwa mbunge ili aweze kutuuza vizuri. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hili, kwa kuweza kutuonyesha, na chama kiliweza kuliona, na ndugu yetu tukampa Mtolea, na Mtolea ameendelea kutuwakilisha mpaka hivi sasa. Hivyo tuseme kabisa hoja hii haina msingi, kwa sababu mwenyekiti wa taifa hakuwa mwenye maamuzi ya kumtoa Mwakyembe katika jimbo la Temeke.
Wenye maamuzi ya kumtoa Mwakyembe ilikuwa ni kamati ya Ukawa, ambao ndio walifikia maamuzi ya kwamba jimbo linatakiwa kwenda kwa CUF, ambao walikuwa wana qualify kwa vigezo kwa miaka yote ambao wamekuwa wakigombea jimbo hili. Kwa kuangalia rekodi ya kura ambazo walikuwa wakipata CUF, ndio waliweza kuqualify katika jimbo hili na kupewa ndugu CUF. Kwa hiyo ndugu zetu wa CUF. Kwa hiyo tunaomba hoja hii, ndugu yangu wa Tanzania, tuipuze, na mwenyekiti hakuwahi kuhusika na hakuwahi kufanya hilo kwa ajili ya kumtoa Mwakyembe asiwe mbunge, na ndio maana aliweza kumkubalia kuendelea kuwa diwani na ameenda kuwa diwani na aliweza kwenda kugombea. Kama ni mwenyekiti ambaye alikuwa hampendi Mwakyembe awe kiongozi, asingeweza kumfanya wala kufanya kamati tendaji ikamteua kwenda kugombea kata ya Mtoni. Hivyo ndugu Mwakyembe tunaomba aache ulaghai na aache kuwalaghai wa Tanzania, na kama anahitaji aendelee kuwalaghai hao ndugu zake CCM, kwa maana huko ndiko uongo ulikozoeleka, kuwa nyeupe kuwa nyeusi na nyeusi kuwa nyeupe. Huko anaweza kuendana nako, lakini sisi uongo wake hatuwezi kuukubali na wala hatuwezi kuendana nao. Na hoja ya tatu ni hii ya ndugu Mwakyembe kwamba Chadema aliipokea, yeye alipokuja Temeke ndiye aliyeipokea Chadema na ndiye aliyeianzisha Chadema. Tunaomba tumwambie na tunaomba tuwahakikishie Watanzania na wana Temeke kwamba Mwakyembe hakuipokea Chadema Temeke, ila Chadema ilimpokea Mwakyembe Temeke, kwa sababu ni sehemu pekee ambapo kulikuwa na ofisi ya mageuzi toka vyama vingi vinaanza. Ofisi hii imejengwa toka miaka ya 1994 na wazee wetu waasisi wa chama kama wakina Mzee Kimaro, wakina Mzee Urio, wakina Mzee Edwin Mtei. Ndipo ofisi ya kwanza ya wilaya katika Tanzania nzima ilijengwa hapa Temeke, kukiwa na waasisi wake hao ambao nimewataja. Kwa hiyo ndugu Mwakyembe alivyokuja Temeke, aliikuta Temeke ikiwa na viongozi wa wilaya, viongozi wa mkoa kama wakina Bula Longo walikuwa ni viongozi wa mkoa. Aliwakuta viongozi wa kata husika ambayo yeye amekuwa ni diwani na ambao walimpokea. Viongozi hao wa kata husika walikuwa kama wakina Sina Manzi, Doto Shangala, ndugu yetu Dickson Maua. Hao ndio walikuwa viongozi wa kata ya Mtoni katika chama chetu cha Chadema, na ndio waliompokea Mwakyembe na ndio walioweza kumfundisha siasa na mpaka akaweza kuwa mwanasiasa. Sasa leo akisema kwamba yeye kutoka kwake Chadema ni kwenda kuiua, anakwenda kuiua Chadema, naomba nimwambie kabisa kwamba hizo ni ndoto ambazo alikuwa anaota mchana, na alikuwa akiwasimulia wale ambao anaamini wanahitaji kumpa ugali wake, na alikuwa akilipa fadhila kwa sababu ya yale waliomlipa, na kwa sababu siku zote ukilipwa katika ujinga lazima uutumikie ujinga wako. Kwa hiyo yeye alilipwa na amepewa pesa kwa sababu ya kuichafua Chadema, lakini tunasema kabisa Chadema haitachafuka. Chadema tutaendelea kuwa imara miaka yote na tutaendelea kuiongoza. Na sisi kama baraza la vijana tunaomba tumhakikishie ndugu yetu Mwakyembe kwamba sasa hivi ndani ya Temeke vijana tuko imara na tunahitaji kufanya kazi kwa ari kubwa zaidi kama vile ambavyo tulianza mwanzo, na tunamhakikishia tunahitaji aje aone na hao ndugu zake watu wa CCM kama kweli Chadema yeye aliileta Temeke, aje aone baada ya miezi miwili kwamba Chadema ikoje Temeke. Na hawa wanaodai kwamba anahitaji kuondoka nao, tunaomba endelee kuwatafuta, lakini naamini atawapata watu wa CCM huko huko na ambao wanaweza akawavisha magwanda ya Chadema akawaita ni wanachadema. Kwa hiyo sisi tuseme hana Mwakyembe watu wa kuondoka nao ndani ya Temeke, na hana viongozi anayeweza kuongozana nao. Na ndio maana hata siku hiyo alipoenda kujitangaza hakuwa na kiongozi yeyote wa Chadema hata wa ngazi ya tawi aliyeweza kwenda naye. Sembuse leo anasema kwamba anahitaji kuwa na atakwenda kuwa na viongozi ambao watamfuata. Hakuna. Na tunaomba kuhakikishia wana Temeke na wana Chadema wote wapenda mabadiliko, Mwakyembe hana wafuasi ndani ya Temeke atakaoweza kuondoka nao. Hiyo ni hoja ya tatu, na tunaomba kuzungumza kwa mengine ambayo ndugu yetu Mwakyembe ameweza kuyatenda ndani ya Temeke. Mwakyembe, sisi tunahitaji utuambie vizuri kabisa kwamba ruzuku yetu ya chama mpaka sasa imekwenda wapi? Maana tulitoa ruzuku ya chama ndani ya benki ya kaunti, ukakabidhiwa wewe kama mwenyekiti wa chama, Ya kwamba jengo hili linatakiwa lifanyiwe innovation, linatakiwa lifanyiwe mabadiliko, linatakiwa lifanyiwe zaidi ya milioni 1.5. Mwakyembe umekuwa nayo. Tunaomba utuambie pesa yetu iko wapi mpaka hivi sasa, au umekwenda kutumia kwenye mambo yako? Tunaomba utuambie, na kama ipo tunaomba uturudishie ili tuweze kufanya innovation ya jengo letu. Na mambo mengine tunasema kabisa Mwakyembe kwamba sisi tunajua uliikuta Chadema na tunaomba uiache Chadema kama ilivyo Chadema. Nenda ukatumikie kwa huyo aliyekununua, uliyefika naye gharama, mtumikie huyo kwa nia njema, si kwa kuipaka matope Chadema, wala si kwa kumpaka mwenyekiti wetu wa taifa matope. Mwenyekiti wa taifa yuko salama na tunamhitaji kuliko wewe unavyoweza kusema. Tunamhitaji mwenyekiti wetu Freeman Mbowe kuliko vile tulivyomhitaji miaka ya nyuma. Kwa hiyo tunasema tunaomba umwache mwenyekiti salama, na hatuhitaji utumie jina la mwenyekiti kupanda ngazi huko ukiwa CCM. Hatuhitaji utumie jina la mwenyekiti wetu na chama chetu upandie ngazi ndani ya CCM. Tunaomba ukatumikie kile ambacho umelipwa salama kabisa, ndugu yetu Mwakyembe, na tunakutakia safari njema huko uendako. Tunakutakia safari njema huko uendako, ndugu yetu Mwakyembe, na hatuhitaji tena bugudha na wewe ndani ya chama chetu, ila tunahitaji majibu ya haya ambayo tunataka kwako. Utuambie ruzuku yetu imekwenda wapi, na pesa zote ambazo umezichukua hapa zimekwenda wapi, na unazirudishaje pesa zetu za chama chetu, kwa sababu umekwenda na pesa yetu ya ruzuku ya chama ambayo wewe pamoja na marafiki zako wakina Kidela, wakina Waitala mmekuwa mkizungumzia ruzuku ya chama, ambapo ruzuku ya chama imekuwa ikishuka mpaka huku, ambayo mpaka sasa wewe Mwakyembe umeshiriki kuichukua, na ambayo ilitakiwa ifanye ujenzi wa chama wewe umeichukua. Ulikoipeleka tunaomba utuambie kama umekwenda kulipia ada za wanao shule ya wanao shule, kwa sababu tumeambiwa utahitaji kufanya press. Tunaomba katika press yako utujibu hayo, na tunahitaji vifaa vyetu vya chama virudishwe ndani ya chama chetu, kwa sababu umekwisha ondoka. Tunaomba vitu vyote vya chama uturejeshee kwa nia njema kabisa. Hatuhitaji kabisa kugombana na wewe. Tunahitaji tuendelee kuijenga Chadema yetu ndani ya Temeke, tuendelee kulijenga baraza letu la vijana ndani ya Temeke. Tunasema vijana tuko imara na tutaendelea kulijenga baraza hili katika hali ya uimara zaidi ndani ya Chadema.
Naitwa Idi Alfani Mkanza, ni kijana professional, mwalimu graduates na ni memba, ni mwanachama wa asasi ya vijana Tanzania TYVA, Tanzania Youth Vision Associations. Mimi kama kijana nampongeza muasisi wa Icon TV kwa juhudi na uthubutu waliofanya tangia kuanzishwa kwa Icon TV hadi kufikia Desemba. Icon TV inatimiza miaka yake miwili. Tunajua kuanzisha kitu waga kuna changamoto nyingi, lakini Icon TV imekuwa ni chombo, ni blogger ambayo ni sensitive katika issues za jamii, ambayo ina focus na kujikita katika kuibua issues ambazo zinagusa wa raia na watu wa kawaida wa Tanzania kwenye engo zote za uchumi, siasa, masuala ya kijamii. Kwa mimi kama kijana napongeza Icon TV na naitabiria makubwa. Icon TV imekuwa ni chombo ambacho kinajikita katika masuala ya kisiasa ambayo ni masuala nyeti katika taifa. Icon TV imekuwa ni chombo au ni blog ambayo inajikita katika masuala ya msingi ya uchumi, kuibua matatizo. Icon TV imekuwa ni chombo au ni blog ambayo inajikita katika masuala na inamulika masuala ya msingi ya kijamii ambayo yanagusa asilimia 80 ya Watanzania. Nampongeza kijana mwenzangu Dani Kaboma kwa uthubutu. Anashauri vijana wengine, bila kuthubutu huwezi kupiga hatua. Kitu chochote kile ili ufanikiwe lazima ujenge uthubutu. Happy birthday Icon TV.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.